Sasa kitakachokuja sasa kwenye utekelezaji, ambayo ndio bahati mbaya watu wengi wanazungumzia, ni ile mikataba sasa ambayo TPA watasainiana na DPW, sawa, ama DP World, sawa.
Yeah, WS. DP World.
Kwa hiyo wale sasa ndio watakwenda, wakienda kusainiana mikataba kule, baada ya kuna mkataba katikati hapo unaitwa Host Government Agreement, yani mkataba wa nchi mwenyeji. Ni utaratibu wa kimataifa wa kupita na mikataba. Kule sasa ndio watakwenda kukubaliana kwamba bwana, sasa sisi TPA tuna mpango wa kufanya kazi na nyinyi DP World.
Wanaofanya kwa muda gani na mpango gani,
Mkataba wetu utakuwa ni wa utoaji huduma bandarini. Tunatoa sehemu gani, kwa muda gani, itakuwa huko. Na serikali hii ndugu yangu, hatuwezi tukaenda kumpa mtu aendeshe bandari miaka 100. Hatuwezi kwenda kumpa bandari mtu aendeshe milele. Na mkataba huu watu wamekimbilia tu kupotosha. Mkataba huu hata hii intergovernmental agreement inasema upande wowote usiporidhika unaweza kuvunja mkataba.
Muda wowote.
Muda wowote unavunjika. Na hiyo mikataba ya ndani na yenyewe pia itakuwa na uwezo wa kuvunjika.
Na kingine pia,
Nimalizie na swali lako la pili.
yeah, swala pili.
Tukalisahau.
Yes, tumalizie.
Watu wamedanganya sana.
Yeah.
Unajua bahati mbaya sana, na mimi ndio maana naongea kwa msisitizo. Wanasema hivi, hawa jamaa wamepewa bandari zote kwenye intergovernmental agreement, kwenye makubaliano haya ya awali.
Ya awali.
Tumezungumza kwamba tutashirikiana kuendeleza maeneo na kuendesha maeneo ya bahari na maziwa. Hilo ni neno la jumla. Haikusema kwamba kwenye bahari bandari zote na kwenye maziwa bandari zote. Na kwa nini limewekwa hivyo? Limewekwa hivyo kwa sababu hii intergovernmental agreement unasema ni framework, ni kama mwongozo unaoongoza sasa mikataba yetu itakuwaje. Kwa sababu mikataba yetu itahusisha kufanya kazi kwenye bahari na maziwa. Umeshanielewa? Na ukiangalia ule mkataba kwa wanaosoma, mimi sio mwanasheria, siku nyingine nitawaletea mwanasheria hapa muongee naye. Ule mkataba unasema kaangalie kiambatanisho namba 1, appendix number 1. Appendix number 1 imetaja bandari ya Dar es Salaam.
Lakini hapo hapo
Sasa kwa hiyo kwanza kwenye intergovernmental agreement kwenyewe hakukutaja Mtwara na Mtwara haipo. Haikutaja Tanga wala Tanga haipo.
Ni Dar es Salaam tu.
Haikutaja bandari zote. Na labda kitakachotokea wakati wa kusaini hiyo mikataba sasa ile ya utekelezaji ambayo bado kwa sasa hivi, kwa sababu tunaendelea na mazungumzo.
Yeah.
Hiyo itakapofika, kitakachofanyika ambacho ndio ni lazima kitalazimu. Huwezi ukampa mtu aendeshe bandari ya Dar es Salaam ashushe mzigo tani milioni 47 au mpaka 50 na kitu huko. Alafu huu mzigo inatakiwa aupeleke Kongo, aupeleke Uganda, aupeleke Rwanda, alafu mkataba huo haumuunganishi na bandari ya Mwanza, haumuunganishi na bandari ya Kigoma.
Yeah. Au ya Tanga. Lakini sasa watu wameenda mbali, wameenda mbali. Imeonekana pia sio tu eneo la bandari, imeonekana pia of course mainland yote, imeonekana pia territorial seas, imeonekana pia mpaka airspace, kwa maana eneo la anga, yote hii inakuwa chini ya huu mkataba.
Nachosema ukilisikiliza lile limetolewa kwa ujumla.
Yeah. Okay.
Nimewaahidi nyinyi nitawaletea mwanasheria hapa.
Yeah, ili aweze kwenda kipengele kwa kipengele.
Ikitolewa kwa ujumla kwenye intergovernmental, sasa mnakwenda kwenye mikataba ile ya utekelezaji. Kule sasa wanasema hivi bwana, mkataba wetu intergovernmental yetu imesema tutakubaliana kwenye maeneo yote ya bahari. Kwenye maeneo ya bahari. Hakusema yote, kwenye maeneo ya bahari.
Maeneo ya bahari kwa ujumla.
Na kwenye maeneo ya maziwa, si ndio hivi? Kwa hiyo ndio nasema sasa tunakwenda kukubaliana kwenye utekelezaji wa mkataba. Bahari wapi? Na bwana, bahari ya Dar es Salaam.